Ndoa nyingi sana zimeharibika ulimwengu wa roho, kwa sababu kila mwanamama akilala linakuja lijamaa pale lenye six pack linampigisha mbizi pa, pa, pa. Mama akiamka asubuhi, hisia na mume akiguswa anakuwa mkali, niache, nimeosha vyombo, nimefua, nimedeki, nimelima, nimenini, nimechota mkaa, nimeenda kubeba maji mpaka kule, kile unachota kinauma, niache. Sasa nikuache, ulifuata nini kwangu?
Hapo.
Uone umelogwa wewe.
Umelogwa.
Sema tena amina.
Amina.
Mguse mwanamama, mwambie acha tabia ya kipuuzi.
Acha
Sema tena amina.
Amina.
Ndoa nyingi zinaharibika hivyo. Ndoa ikishavamiwa na majini mahaba, kila mmoja hana hamu na mwenzake. Ukimwangalia mwanamke akimwangalia mume anaanza mbona huyu kama akicheka kama mbuzi fulani hivi, au kama ni sokwe sokwe. Mume naye akimwangalia mwanaume akicheka kama analia, unasikia huyu nilisingiziwa hapa, nimepigwa hapa, hapa nimepigwa hapa. Leo ile sura iliyovalishwa ya kinyago ivuke kwa jina la Yesu.
Amina.
Sio kila ndoa inayoharibika uzembe ni wa mwanamke. Hapana. Sio kila ndoa inayoharibika uzembe ni wa mwanaume. Hapana. Muda mwingine amepandiwa maroho mabaya ulimwengu wa roho. Sema amina.
Amina.
Nimekuja kuwavuruga hapa ya kuachia kwa jina la Yesu.
Amina.
Nimekuja kuwapiga hapa ya kuachia kwa jina la Yesu.
Amina.
Na yeyote aliyeingilia ndoa yako akakuvurugia, aende avurugike yeye mara saba kwa jina la Yesu.
Ndio. Amina.
Yeyote aliyekuvalisha sura ya kukataliwa akakataliwa mwenyewe mara 100 kwa jina la Yesu.
Amina.
Hebu inua mikono yako afu sema amina.
Amina.
Piga makofi mengi tena.
Amina, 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 amina.
Wafanyabiashara wengi wamevalishwa maroho ya ajabu. Anapewa majibu ya mkato mkato na anajiona yuko sawa. Mteja akija, we, ili andazi shilingi ngapi? 200. Okay, pembeni. Mama, na hili nimesema 200. Ngeke pembeni. Na hili hapa, oya, kama hutaki kununua toka. Maana nishakwambia 200 hutaki, kama hutaki kununua toka. Sasa kama una shida na hela ulifuata nini kwenye biashara?
Hapo.
Sema tena amina.
Amina.
Alafu vikikudodea unaanza kulia, mimi nimelogwa, biashara haiendi. Kumbe kauli zako chafu.
Amina.
Ndoa nyingi zimeharibika ni kwa sababu wamama wamevalishwa midomo michafu.
Ndiyo. Hapo.
Sema tena amina.
Amina.
Mume akikaa kimya, hey, najua unayeongea naye, utaongea na mimi umelogwa. Najua unayeongea naye. Mume akiongea, hey, najua unayemchekea ni nani. Mume akiwahi kurudi nyumbani, leo umeamua kuwahi, kule hujaenda. Akichelewa, najua ulikokuwa, ukae na mimi umelogwa, ulikuwa na wale warembo.
Hapo.
Sema tena amina.
Amina.
Mke akimwomba mume hela, mume naomba 10,000, mume akimwambia bana leo sina. Hey, unipe mimi una kichaa. Sasa kama ulijua mimi sikupi, umeniomba ya nini? Sema tena amina.
Amina.
Wamama, acheni uchokozi kwenye ndoa. Ndio maana mnakula makofi. Sema tena amina.
Amina.
Waswahili wanasema mdomo uliponza nini?
Kichwa.
Nanyi wa baba acheni uswahili. Acheni nini?
Uswahili.
Michepuko sio dili.
Amina.
Baki njia kuu.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Unachokipapatikia nje kinapatikana ndani kwako.
Amina.
Mpendezeshe mkeo, utamuona wa thamani.
Ehe.
Wewe unavyomuona mke wako amechoka na matege amekaa hivi, wenzako ndo wanamuona mpya kabisa, mpya nini brand new.
Ndio. Lord.
Sema tena amina.
Amina.
Kibaya kikiwa kwako, kikiwa kwa jirani ni kizuri.
Kizuri.
Sema tena amina.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Yale maroho yanayovuruga ndoa yaende yakamatwe hapa kwa jina la Yesu.
Ehe. Amina.
Yale maroho yanayovuruga biashara za watu yakamatwe hapa kwa jina la Yesu.
Ndio. Amina.
Nani yuko hapa? Nyanyuka.